Euro milioni 8 bila bonus. Milioni 7 ya zile pesa alimtumia mke wake kusema, kwa sababu alikuwa hawezi pressure. Kila wakati mwanamke alikuwa anamwambia hela hivi, hela hivi, lakini not knowing kwamba yule mwanamke kuna hela anaficha, kuna hela anatuma kwa familia yake, kuna hela anafanya bank transfer kwenye akaunti ya mamake mzazi ambaye ameshafariki. Sasa wakati yote yanaendelea, Eboue akawa hana kazi, nyumbani kukalika. Kuna mtu alimtumiaga message akamwambia, mke wako kuna mtu anatembea naye. Eboue aligombana sana na huyo mtu, hakumwamini, akamwambia mke wake hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo Christmas ya mwaka juzi ya 2016, unajua kama unajua wacheza mpira Christmas waga hawana, kutokana kwamba every time Boxing Day na yeye amekuwa kuna makuzi upbringing ya Kikristo na mke ni mmoja, na kwa hiyo alivumilia. So mara nyingi alikuwa anakuja kwangu, alikuwa kutoa kwake expenses. Kwa there was always issues kwenye ndoa kwa kusaidia mimi, kwa sababu mwanamke ndio alikuwa control pesa, alikuwa hata hajui kufanya bank transfer. Alafu kibaya zaidi alikuwa hata mimi kama dada yake nilikuwa nikisema, alikuwa sikii, alikuwa anasikiliza mke wake more. Kwa hiyo imeenda Eboue kaenda Uturuki, mwanamke akabaki akakataa kwenda, akawa anatoa hela kwenye account. Eboue kwa mara ya kwanza ameenda benki mwaka 2016 mwezi wa 6, kwa sababu alipigwa fine na FIFA ya kumlipa agent wake milioni 1. Kwa alivyoenda benki akakutana na bank manager, akamwambia umekuja kufanya nini hapa? Tunakutafuta kwa sababu tunakudai paundi 20,000. Akamwambia maana gani? Akamwambia akaunti yako tumeshaifunga, mke wako ametoa hela zote na kwa kuna kama milioni 7 account milioni 7 ndani. Eboue akasema haiwezekani. Yule manager akamprintia statement zote akamkabidhi. Eboue akaondoka, lakini alipomuuliza mke wake, mke wake akamwambia mwingi sana kwa kumpiga bibi, kwa sababu ilikuwa haiko fair. Mwanamke alisema uongo mwingi sana. Maanake mwanzo alisema kwamba Eboue ni mwanamke, ya pili akasema kwamba Eboue alikuwa anampiga, anamtesa. So hii ni tekniki ya wanawake mara nyingi. They start with one thing, wanabadilisha, wanabadilisha mpaka mwisho wake.
Kwa upande wa mwanamke, je, alikuwa na alikuwa ameonyesha na vipi kwa upande wa Eboue?
Alivyotoka.
Ndio wakati mwingine alisema kwamba mwenzake alikuwa na mwanasheria wake alienda naye, na kwa upande
Yes, kwa hiyo initially actually tatizo ni kwamba kwa sababu akaunti za Uingereza zilifungwa, mwanamke alichukua hela zote, na kwa kuwa mwanamke alipeleka divorce petition 2015, kwa hiyo alijiandaa, akawa anajiandaa anatoa, kwa sababu sheria inasema mwanamke lazima declare assets zake zote na mwanaume adeclare kila kitu chake. So yule mwanamke alipata muda wa kutoa pesa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye statement, yule mwanamke anatoa pesa cash, paundi 10,000, 30,000, yani kila siku pole pole. Kwa hiyo hatuoni trace, tunaona tu cash. Na explanation yake ilikuwa ni kwamba matumizi. Alafu alikuwa na mwanasheria very strong, na sisi tulikuwa na mwanasheria Michigan Berea, lakini walikuwa na bei sana. Kwa hiyo Eboue aliwalipa pesa mpaka hela zake zikaisha, unaona. Lakini yule mwanamke alichokifanya, aliingia mkataba na mwanasheria yake ambaye pia ni kosa alilofanya. Ndio maana hata kuna wanasheria ambao tunataka kusema ilikuwaje yeye ambaye hafanyi kazi, hana chochote, aliweza kuwa na wanasheria na aliwalipa kitu gani? Wanasheria wale hawajaweka wazi, ni kosa kisheria pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilipindishwa pindishwa, na kwa kuwa nilijua Eboue hana mwanasheria na hana watu yani, so walimkandamiza. Ni mimi tu ndo nilobaki kama defense ya Eboue kuweza hata hii ya pili ni mimi ndo nimefanya all these things, hata kumwambia ongea sasa, alikuwa hayuko tayari kuongea. Ongea utapata msaada. Ndio nilimpush akazungumza na watu wengi wamejitokeza kumsaidia, kumchangia, lakini ana nyumba Uturuki alinunua, ana ya thamani sana hiyo.
Kama dola 180,000 value. Kufilisika is a big word, kusema kwamba amefilisiwa. Hajafilisiwa, he's not bankrupt, ila amepoteza mali zake, mwanamke ndio amepeleka, na imetokea hivyo kutokana alikuwa hayupo kwenye aku engage kwenye process ya mahakama, kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuwa hana mwanasheria. Kwa hiyo ile judgment ilikuwa one side, kwa ndio maana amekata rufaa ya kwamba isikilizwe tena, na kuna wanasheria wamejitokeza wanataka kumsaidia. Na kilichotokea obviously, lazima kuna sababu ya mwanamke kwenda kuomba talaka. Ni mambo mengi during the marriage. Mimi nadhani kikubwa ni kwamba Eboue alioa mzungu, yeye ni Mwafrika. Kulikuwa kuna conflict of interest pale. Unajua sisi Waafrika tuna ile tunasaidia familia, familia ni mzigo wako. Mwanamke wa kizungu haelewi hiyo, ukimwoa yeye ni yeye na watoto wake. Alafu Eboue hakusoma, kwa hiyo kila kitu chake mke wake ndo alikuwa anakiongoza, mshahara wake unavyoingia, benki, kila kitu kilikuwa kwenye mikono ya mwanamke. Kwa hiyo yeye alimwamini sana mke wake kwa kila kitu. Yeye Eboue alikuwa tu anajua kuingiza hela kadi kwenye mashine na kutoa na kulipia vitu, lakini ni mcheza mpira mmoja katika wacheza mpira wote ambao tunafanya nao kazi ni mbaili kupita wote. Kwa hiyo Eboue hawezi kwenda dukani akanunua kitu cha paundi 1,000. Wenzake kina Drogba wanaweza kaingia kanunua hata shati la 1,000. Yeye ni mbaili sana, alikuwa na uchungu na pesa kutokana na maisha aliyoishi. Na maisha yake alikuwa Eboue alikuwa anauza kama wale unauza unaona barabarani maji, alikuwa anauza taba. Kwa hiyo kule kwao anaita taba, taba, alikuwa anapita barabarani anakopesha, anauza. So akiwa kwenye maisha kimaskini sana, tofauti na Drogba ambaye alienda Ufaransa wakati ana miaka 6. So that had a big effect kwamba alikuwa anaheshimu sana pesa, lakini mwanamke alomuoa alikuwa si, unanielewa? And sio kutokana kwamba ile ndoa ilikuwa sio ya furaha kwake, lakini because alimuoa kanisani na yeye alikuwa kuna makuzi ya upbringing ya Kikristo na mke ni mmoja, na kwa hiyo alivumilia. So mara nyingi alikuwa anakuja kwangu kwa comfort, kumtoa kwake start. Kwa there was always issues kwenye ndoa, kwa kusaidia ndugu, kwa sababu kumbe yule mwanamke alishapeleka divorce petition Mahakama Kuu 2015. Kwa hiyo wanawake wengi wa Uingereza matajiri, wameolewa na matajiri, wanapeleka karatasi baadaye za talaka, wanaziweka zinakaa, ili wewe ukitaka kumdivorce kesho, ukipeleka nchi yote nyingine lazima ianze tarehe ile, lazima the date. Kwa hiyo kama mimi nikipeleka mwaka huu, kama mume wangu alishapeleka 2 years ago, inasikiliza hivyo. So any country you go, anasema anaweza kaja sasa, mimi nimeshapeleka divorce 2015 Uingereza. Kwa hiyo Eboue alipokuwa I think July, mwezi wa kwanza, mimi nikapata email ya kwamba hearing ya kwanza ya divorce kwenye mahakama. Nikamwambia, unajua hii divorce 2015? Akasema hey, kwani bado ipo? Nikamwambia, akasema kila nikikuwa nikipata matatizo labda kazini ananitishia kuniacha. Yeye alikuwa anataka tu hela. So nikamwambia basi hivi mahakama imeamua kuanza kusikiliza na yeye amesema anataka. Kwa hiyo akaja. Wakakaa vizuri, akaja, alikuja na hela. Waliuza apartment huko Ivory Coast. Mwanamke akapeleka tena. Kaa vizuri. Baada ya muda kuna siku akanipigia simu saa 6 za usiku. Saa 8 it was too late. Akasema yani wamegombana na urembo, polisi wamekuja, wamemfukuza nyumbani kwake, wamemnyang'anya funguo, wao yuko barabarani. Nikamwambia okay, mimi nakufuata. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua nikamleta nyumbani kwangu. Akalala pale, but it was hard. Emotions, masikitiko and things like that. Akamwambia basi nenda Turkey upumzike. Akaenda Turkey akapumzika, akaenda hadi Turkey. Huku divorce kapamba moto, mwanamke akaanza kuuza magari. Sasa dereva Eboue akanipigia sasa, mbona magari yamewekwa kwenye tangazo yanauzwa? Magari ya Eboue. Mimi naona matangazo. Kwa hiyo nikamtumia email mwanasheria wake.
Nikamwambia, hauruhusiwi kuuza magari, ni aibu. Kumbe mwanamke kisha forge signature, kisha badilisha magari yao kwenye jina lake. So lakini nikaweka stop regardless, nikamwambia tutakupeleka polisi, umebadilisha signature na lakini mpaka pale bado Eboue mapenzi na mke wake anaye. Unaona? Mimi nikataka kwenda kuyanyang'anya yale magari. Eboue akakataa, akasema uyaache. Nikamwambia mwanamke atakumaliza. Bado akawa bado anamsupport mke wake. Tunagombana mimi na yeye sasa. So imeenda tukaitwa first hearing. Mimi nikatafuta mwanasheria, tukapata mwanasheria. Tukaanza sasa exchange. Lakini Eboue alikuwa kama vile anaota, mpaka bado hajakubali ile situation kama yule mwanamke hamtaki tena. Sasa kuna kufuatilia sasa statements, ndio tunaona all those transactions. Sasa yule mwanamke akawa hajui kama mimi na information zote na Eboue ameshavuta vile alivyoiba pesa. Ndio tukaanza sasa kwenda mahakamani. Kwenda mahakamani, Eboue process ya divorce waga ni ndefu. Yule mwanamke akawa ameanza kutoka kwenye market tukaanza kutoa. Sasa napambana na nini? Baada ya kupambana na mimi akaenda kuweka kipingamizi mahakamani, akasema huyu mimi simtambui, Mtanzania na sio ndugu wa Eboue. Unaona? Tukaitwa mahakamani. Eboue akasema ndio, niko Kitanzania, lakini sisi ni Waafrika, ni kama dada yangu amenijua miaka mingi, so mimi ni dada yangu, siangalie kama ni Mtanzania wala nini. Mahakama ikaamua kweli, kwa sababu kama watoto wanahusika, mahakama hairuhusu mtu yoyote ambaye sio damu, hata baba yako mzazi hawezi kuingia, ni mke na mume tu ndio wanaingia mahakamani. Nyie lazima msubiri nje, kwa sababu ni yule mwanamke ana vitu vyake private, hataki watu wajue, so unakuwa hauruhusiwi. Kwa hiyo ikawa imekata makali, kwa sababu Eboue hajasoma na mahakamani hajui kuzungumza, na mimi ndo nilikuwa kila kitu chake, wakanikata waniweke nje. Kwa hiyo throughout process, kama nilivyosikia, Eboue akapata matatizo mwaka jana, kaumwa, ikatangazwa kila pahali ukimwi, which wasn't true. Ali have a very big bout of malaria kipindi kile alivyokutwa damu yake abnormal, ilikuwa ni malaria at that time. Kwa hiyo akaja akawa anaumwa akalazwa, huku mahakama ikawa inaendelea kusikiliza upande wa mwanamke. Yule jaji aliyompata anaitwa Judge Cross, ni jaji mkorofi sana ambaye anajulikana always anakandamiza sana watu weusi. Kwa hiyo akatoa hiyo hukumu. Hukumu aliyoitoa ni kwamba Eboue lazima kila kitu aachie kwa mwanamke. Kwa hiyo ikamkandamiza. Sasa ile nyumba alioinunua mwanzo ambayo mwanamke alikuwa anaiuza, mimi nilipigania nikashinda ile kesi, kwa hiyo ikarudi kwa Eboue, ndio akawa anakaa mpaka divorce itakavyoamuliwa. Kwa divorce imeamuliwa, akasema zile nyumba zote apewe mwanamke na Eboue pia amlipe 100,000 na amlipe pia maintenance, ambao kisheria Uingereza kama ukioa mke hata mkiachana lazima umlipe pesa mpaka atakapoolewa na mwanaume mwingine au atakapokufa. Unaelewa? Inaitwa spousal support. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine anaitwa Ray Parlour, mchezaji wa Arsenal, aliachana na mke wake. Mke wake alichukua mali kubwa sana na akaambiwa bado amhudumie mpaka atakapokufa yule mwanamke. Kwa